Saba walifariki kwenye ajali usiku wa kuamkia leo wakati matatu walimokuwa wakisafiria kugongana na lori katika eneo la Ruiri kwenye barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Maua katika kaunti ya Meru. Abiria wengine saba walipata majeraha katika ajali hiyo ya mwendo wa saa 6:30 na kukimbizwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Meru kwa matibabu zaidi. Haya ndio mabaki ya matatu iliyohusika kwenye ajali, ishara ya mshindo wa ajali hii iliyotokea usiku wa manane. Abiria watano walifariki papo hapo huku wengine wawili wakifariki kutokana na majeraha walipokuwa wakitibiwa katika hospitali ya Meru Level 5. Miongoni mwa waliofariki ni madereva wa magari husika, huku msaidizi wa dereva wa lori akipatikana kichakani na majeraha machanga.
Two of the passengers were police officers and one of them was an officer from the prisons department. We are yet to establish where they are stationed. One of them survived. One of them most probably is among the ones who have left us.
Lakini cha kushangaza ni kuwa badala ya waathiriwa kupata usaidizi kutoka kwa Wasamaria wema, baadhi ya Wasamaria wema hao waliwageukia na kuwaibia mali zao.
General appeal to wananchi. We had a very ugly scene. We had a scene of accident at midnight, but some unscrupulous wananchi, instead of sympathizing and assisting the police and the Red Cross officers, took advantage, came to loot property of those injured or those who have died. I condemn that act and I'm giving an amnesty. Whoever may have picked or stolen property of those who are involved in the accident, to return them to the police.
Majeruhi wa ajali hii wanaendelea vyema na matibabu huku abiria wawili wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Matatu hiyo ilikuwa ikitoka Nairobi kuelekea mjini Maua huku lori likielekea kusini mwa Ruiri wakati wa ajali hiyo. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika chumba cha maiti katika hospitali ya Meru Level 5.